Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Sport Leo, karibu tena kunako Dimba ili tuweze kuhabarishana la kimchezo yote yaliyojiri na kurindima kunako nyuga mbalimbali zikiwemo habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha umesubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Lakini nitoe shukrani yangu kwa dhati kwa wewe uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe then unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata habari zetu. Naye kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi Sportman wako, beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni wapo dimbani, au kiniita Jose Didas, unakuwa hujakosea. Na kwa siku ya leo tutie kambi kunako klabu ya Yanga, ambapo nikimzungumzia mchezaji David Morrison, kila mtu anamfahamu, ambapo anafanya vitu adimu uwanjani. Sasa mchezaji huyo amekuja kivingine, ambapo amesema baada ya kuonyesha vitu adimu vilivyomkosha kila mwana Yanga na kuumiza wapinzani, striker wa Yanga Bernard Morrison ameingia chimbo kutengeneza dawa ya mabeki jeuri. Aidha, Morrison aliyetua Yanga katika usajili wa dirisha dogo amekuwa gumzo kutokana na mbwembwe zake za kucheza mpira maarufu kama Ashobobo, ambapo katika mechi mbili pekee alizocheza dhidi ya Singida United na Tanzania Prisons tayari amedhihirisha kuwa na kiwango bora, kwani pamoja na kutoa burudani ameweza kuisaidia timu yake kupata ushindi. Sasa kwa taarifa yao, wale wanaoumizwa na miondoko yake uwanjani wajiandae kuona vitu vingine vipya, na safari hii mabeki wajipange. Baada ya mchezo miwili aliyocheza Morrison amebaini kuna mabeki wabishi na watamkamia katika mechi zijazo, hivyo ameamua kujifungia ndani kupitia video za michezo yote ya timu za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Morrison ameeleza kuwa kwa kipindi walichopewa mapumziko anakuwa busy kuangalia video za mechi mbalimbali za Ligi Kuu Bara ili kubaini aina ya uchezaji wa mabeki atakaokabiliana nao. Nikimnukuu alisema, nimeona ni vizuri kupitia video za timu nitakazocheza nazo nipate vitu vitakavyonisaidia uwanjani. Najua safari hii mabeki watakuwa wamejipanga kukabiliana na mimi, alisema winga huyo raia wa Ghana. Katika mechi mbili alizocheza nyota huyo Yanga David Morrison ameweza kufunga bao moja na kutengeneza assist mbili za magoli na kuweza kuisaidia klabu yake ya Yanga kuzidi kusonga mbele kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Sasa kikubwa tu ni wewe kuniandikia comment yako, unamzungumziaje mchezaji huyu kwa upande wako? Je, ana kiwango stahiki ama ni mbwembwe tu za uwanjani? So cha kufanya pia ni wewe nikumbushe tu uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami beki wako kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, au kiniita Jose Didas, unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi tu nikuage nikwambie bye bye.